Mimi ni kuahidi tu kwamba wakati mwingine nitakapokuja nitakuja mapema, nitakaa muda mrefu, utapika chakula nitakula, lakini kwa sasa hivi acha tu niwahi mara moja, but I promise you I'll make it up to you.
Sure.
Yes.
Sawa, hamna shida.
Okay, bye.
Najiuliza kila usiku, niende wapi na huu uzito? Nimeweka yote mezani, wewe ukanyamaza, mimi nikavunjika. Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani wa mapenzi, niponye au nisiondoke. Nilikuja na maneno laini, nikakupa pumzi ya mwisho, ukaniacha na kivuli changu.
Madam, vipi? Kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kiko sawa, kwani vipi?
Ah, maana nimeona ule mshikaji ametoka alikuwa na hasira mpaka nikasema hiki nini? Yaani katoka kama mbogo.
Alafu wewe tabia zako za umbea mimi sizipendi. Naomba ufanye kilichokuleta hapa, sawa? Maisha yangu hayakuhusu.
Hapana, sijaongea kwa ubaya, lakini kuna swali naomba nikuulize. Mfano sasa yule bosi mwenyewe tajiri akija humu ndani na watu wanaoingia, ngumi sizitalika humu.
Narudia tena, fanya kilichokuleta. Maisha yangu hayakuhusu. Wewe mwenyewe na baba yako kibao tu mimi nakufichia. Laiti ningetaka kukufukuza kazi, naweza kukufukuza hata sasa hivi. Kwa hiyo naomba ufanye kilichokuleta. Achana na maisha yangu.
Lakini mimi nilikuwa namuonea huruma. Mimi ni mwanaume kama yeye.
Nimeshasema fanya kilichokuleta. Maisha yangu hayakuhusu. Naomba unifungulie gate, nataka kutoka.
Dully Big, Dully Big, najua siri nyingi.
Haya.
Dully Big, Dully Big, usinicheze vibaya. Dully Big.
Sofia, Sofia, eh. Amka.
Nini jamani?
Amka ni kama moja. Mwache kukaa kwa huzuni kiasi hicho. Hata hivyo sijakuona ukiwa tangia asubuhi. Kwa hiyo nimeona nikutengenezea hapa visoft fruits upate hata chochote kitu tumboni.
Mimi sina njaa dada, wewe kula.
Wewe Sofia ambaye nakujua huwezi ukakaa hata masaa 5 hujala. Leo unaniambia haujala, yaani najua haujala chochote kuanzia asubuhi afu unaniambia hujisikii kula. Wewe mkaa vizuri ule, sio ukanifia humu.
Mbaya kula.
Sofia, nimesema hivi, yani utake usitake chakula unakula. Sofia mdogo wangu, anajua kwenye maisha watu wote tunapitia changamoto, Ni vile tu hatuwezi dunia nzima tukasimama kila mtu akaanza kuongea changamoto yake hadharani. Lakini wewe mshukuru Mungu, una mtu wa kumweleza na ana uwezo wa kukushauri akakubembeleza mkahandle situation kama hivi. Hii hali unayoipitia wewe, hata mimi nishawahi kuipitia, lakini sikuwa na mtu yoyote yule wa kunishauri. Nilisimama mimi kama mimi, lakini niliweza. Vipi kama ningekuwa mnyonge kama wewe? Si ningekuwa nishakufa au ningekuwa nishajidhuru?
Nakuelewa dada unachokiongea, lakini hivi unajua kutoa ushauri ni simple sana, lakini fanya kama ushauri ndio unapewa wewe. Mimi naumia dada, na sio kama hujui.
Nakuelewa mdogo wangu, naelewa sana machungu unayoyapitia, naelewa unavyojisikia, lakini limeshatokea, hatuna budi kukubali, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu hata limetokea hajakuoa. Vipi kama lingetokea ingekuwa amekuoa? Unajua binadamu anapodondoka haimaanishi akae hapo hapo alale, yani eti achukue na shuka ajifunike kabisa alizike. Inabidi usimame, upambane upya. Wewe mbona ni mzuri sana, utampata mwanaume mwingine mwelewa na atakaye kupenda kwa dhati. Sasa mdogo wangu,
Nabaki naomba kwa moyo, usifunge mlango kabisa.
Naomba tu umalizie na haya matunda.
Nikipewa nafasi moja, ningekunong'oneza ukweli. Moyo wangu umeinama na macho haya hayawezi kuficha. Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati yetu, nisamehe, nisamehe, ningeturudisha nyuma, nipate wako msamaha, nipate wako msamaha.
We kaka basi, nawe changamka basi. Hivi ukiniangalia mtoto mzuri kama mimi, wakuja kunidai 3,000? Naomba sasa unisikilize vizuri. Shati langu ni dogo tu, we kunilipia shilingi 3,000 afu unakuja na kupa utamu. Wewe unaonaje? Hebu niangalie. Unanionaje?
Nisikilize dadangu, kilichonileta hapa ni kuchukua marejesho tu na sio hayo mambo unayoleta. Mimi sijafuata mapenzi, nimefuata pesa. Naomba nipatie pesa niondoke.
Nalijua hilo. We nadhani unijui vizuri. Mi ndo Cheusi. Uliza mtaa mzima au atakwambia historia yangu. Hebu twende ndani. Au hutaki utamu? Au wewe unavyoniangalia unaishia kula kwa macho, wanaume wenzio wanafaidi. Hujiogopi?
Sheria na majukumu ya kazi yangu hayataki hayo mambo. Kwa naomba tuelewane. Nipatie pesa mimi niondoke.
Huu mchezo hauhitaji hasira. Hebu njoo.
Lakini dada,
Wewe. Tanasha.
Abe, mambo.
Poa, karibu.
Mbona unashangaa? Hujapenda ujio wangu au?
Hapana, sijatarajia tu kuona mimi hapa. Ndio maana nashangaa.
Najua hujatarajia, lakini nilikuwa around na maeneo nikaona sio mbaya nije nikusalimie, au hujapenda?
Karibu, lakini hata hivyo mimi ndo nilikuwa natoka. Yaani umeniwahi kidogo tu. Kwa hiyo ndo natoka hivyo.
Kwa hiyo hunikaribishi ndani?
No, sina maana hiyo. Na wala siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe mwenyewe unajua. Ila Ratiba kidogo ndo zilikuwa zimeingiliana.
Au kwa kuwa kwangu ulivyokuja hujaingia ndani na mimi hutaki kwako niingie ndani.
If you promise kwamba utakuwa kwa muda mfupi, it's okay, kwa sababu kuna sehemu na kwa hiyo karibu.
Sawa.
Huu ni mzani wa mapenzi, unapima hisia zangu. Wapi nitaweka uzito, uokoe moyo wangu. Upendo gumu kuchagua, mzani unayumba yumba.
Mshuka huko. Kilichotuleta sisi hapa ni pesa ya marejesho na sio ujinga unaotaka kuufanya wewe.
Hakuna chochote kibaya kilichotaka kutokea. Nilikuwa naenda kuchukua pesa yetu tu.
Mimi sio mtoto na nimeona kilichokuwa kinaendelea. Hilo zoezi mliokuwa mnataka kulifanya nikiwepo mimi haliwezi kufanyika.
Kwani wewe kaka kuna shida gani? Kashakwambia alikuwa anaingia ndani kuchukua hela au wewe unafikiria nini?
Na ukiendelea hivyo utaachishwa kazi mapema sana. Achana na huo upumbavu unaotaka kufanya. Tupatie pesa yetu.
Shika hela hapa. Unajifanya unakaza au na umeelewa mzigo? Kama umeelewa twende ndani.
Hichi ndo tulichokijia na sio ujinga wako. Na juzi hivyo hivyo nakuona kuna sherehe ya rafiki yako. Unatunza tu, unatunza tu wakati una kazi maalum ya kukupatia pesa. Inabidi ukitaka kukopa pesa uwe na kazi maalum ambayo unajua inakuingizia pesa. Sio tunakuja unaanza kutuambia huna pesa. Hiyo tabia sisi hatuihitaji.
Bwana, mimi sitaki kelele nyumbani kwangu. Hela umefuata, nimeshatoa hela nimekupa. Kingine unachohitaji nini? Naomba uondoke kwangu. Toka! Hebu ondokeni bana.
Mimi nadhani ameshakuelewa. Tuondoke.
Kaka samani.
Habari kaka.
Salama kabosi, shikamoo.
Marahaba. Samani. Hivi unapafahamu unapoishi Maginga?
Kabosi, relax kabosi kangu. Kuna vifurushi vitatu. Kifurushi cha kwanza ni kukuelekeza ni shilingi 500 ya Kitanzania. Na kifurushi cha pili ni kukupeleka unapokwenda ni shilingi 1000 bila kuongea chochote. Na kifurushi cha tatu ambacho ni cha mwisho ndio hicho tunapiga story njiani wakati na kupeleka kabosi kangu ni 2000 tu ya Kitanzania. Unachagua group hipi hapo kamada?
Mimi nachagua ya pili.
Sawa kabosi, 1000 tu.
Sawa, nipeleke.
Kabosi. Na kuona wapi kabosi kangu? Yaani lipia kabosi. Yenyewe au ndo zile zile. Sasa kabosi, hapa ndo umefika kwa mkongo mjumbe. Sasa kwa kabosi kama Ginga ni huko hivi. Tunaweza tukaenda kabosi kangu.
Sawa. Twende.
Kabosi. Kabosi Maginga kana kaa hapo.
Wapi mlango ule?
Wapi pale?
Ah, ule mwingine. Ah, sawa, asante.
Mashallah, asante.
Bye.
Odi. Habari.
Salama, karibu.
Asante. Sijui nimemkuta Maginga.
Maginga? Maginga wa nini?
Sorry, kuna mzigo nilimwagiza. Mpaka sasa haujanifikia. Nikaona nifike hapa niulize, huenda kuna changamoto yote imemtokea.
Ah, kumbe ni mteja. Basi ngoja nikakuitie ndani.
Sawa, asante.
Nimebeba uzito moyoni, kila saa unanifanya nishtuke.
Unafanya nini? Aliyekuelekeza uje hapa kwangu nani? Eh?
Nisikilize kwanza Maginga. Tafadhali naomba unisikilize. Sio mimi. Ni mapenzi ambayo umenipatia Maginga. Yaani mapenzi unanipatia umenichanganya. Mimi nimechanganyikiwa. Mimi sijawahi kukutana na mwanaume yoyote akanifanyia vitu ambavyo umenifanyia wewe. Please, mimi nakupenda Maginga. Siwezi kuishi bila wewe tafadhali.
Nisikilize. Yule unayemuona ni mke wangu. Nampenda kuliko maelezo na sitaki ajue kitu chochote kutokana na hali aliyokuwa nayo. Chochote ambacho kimetokea baina ya mimi na wewe ni historia. Sihitaji tena. Kwanza kwa ulichonifanyia sitakiwi hata kukuona katika macho. Toka.
Hapana Maginga, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ni binadamu, naumia, nakupenda eti.
Nisikilize kwa makini. Sikuhitaji na sikutaki. Hesabu chochote kilichotokea baina yetu mimi na wewe is a historia.
No, Maginga mimi sio.
Kila ukimya wako unauma kama mvua juu ya paa tupu. Nabaki naomba kwa moyo, usifunge mlango kabisa.
Nilipanda wema, nikatoa moyo, nikachora njia kwa mikono miwili, lakini ulipofika ukabaki hapo hapo. Mapenzi yangu sasa yamekaa kwenye mzani. Najiuliza kila usiku, niende wapi na huu uzito? Nimeweka yote mezani, wewe ukanyamaza, mimi nikavunjika. Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini. Mzani wa mapenzi, niponye au nisiondoke. Nilikuja na maneno laini, nikipewa nafasi moja, ningekunong'oneza ukweli. Moyo wangu umeinama na macho haya hayawezi kuficha. Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza.
Tanasha, ni kitu gani unafanya?
Nimeona nikuandalie chai kwa sababu muda nimefika ndio ulikuwa unatoka. Kwa hiyo nikaona nikuandalie chochote kitu.
Lakini mimi sikukwambia unaandalia chai. Na mimi huwaga sinywi chai asubuhi. Okay. Achana na chai. Inakuwaje umevaa shati yangu?
Nimevaa kwa sababu nilikuwa nahofia shati yangu ya jinsi ikachafuka. Kwa ndio maana nikaona nibadilishe, alafu pia nilikuwa naoshaosha na vyombo.
Tanasha, kila ulichokifanya was not necessary. Mimi sikuhitaji uoshe vyombo wala sikuhitaji upike chakula. Anyways, naomba jambo moja, wakati mwingine usifanye kitu chochote kile ambacho mimi sijakwambia huko ndani.
Upande mmoja kuna kumbukumbu nzuri za jana, upande wa pili kuna vidonda vina
Unachokiona si uhalisia, ni kivuli tu cha hofu. Nisikie kabla hujaenda, nipate nafasi ya kweli. Samahani.